Thank you for watching News Desk and welcome back. Now, the debate over the 2024/2025 budget has elicited mixed reactions among leaders in Taita Taveta County. They are particularly concerned about stalled projects, arguing that these will negatively impact service delivery. Here is Hezron Kimari with more from Voi.
Well, the 2024/2025 budget has generated different reactions from different leaders, including the community and also elected leaders in Taita Taveta County, especially where some of the expected projects budget have been cut off, and now we'll be getting an opportunity to hear some of their sentiments.
Haya mambo ya public participation, if we must be serious with public participation, lazima tupeane muda wa kutosha wananchi wachambue kile kilichoko ndani ya budget. Hii kuja na kufanya hivi, hii ni sawa, katiba inasema hivi, lakini kwa mwananchi aelewe every item. Parliament, and I think we need to change our standing orders. So these documents zije mapema ili watu waambiwe, pengine ukienda kwa DC unaweza chukua budget ya kitaifa pale ama summary kwa lugha ambayo inaeleweka, ili mwananchi akija kwa mkutano leo anasema pesa ya JSS ni ngapi, ni walimu wangapi wataandikwa, akisema pesa ya wazee, because some of the questions you've raised yako kwa budget. Like I'm aware kuna pesa ya 8 billion ya kuajiri walimu wa JSS to permanent and pensionable, iko tayari kwa budget.
Mimi nataka kusema hii program ya Linda Mama tuiongezee pesa. I am well aware that in this budget we are reducing pesa ya Linda Mama. No. Mimi kama mama county wa Taita Taveta, we need to empower Linda Mama and not kuanza kuiua. Si ndio hivyo? Ili wamama wakienda kujifungua waende bila wasiwasi, wapokee watoto bila wasiwasi. Jambo ingine nataka kusema pia ni ile afya ya education, afya education. It was a good program, na hiyo pia tuiwekee pesa, tusiue hiyo program. Watoto wetu wakiwa wagonjwa shuleni wapelekwe watibiwe. Zile kadi zao zilikuwa zinawasaidia, tunahitaji hiyo program kuendelea.
Kitu tunaomba hii kamati ya bajeti, tafadhali mtuwekee pesa za kutosha za kutenga wanyamapori kando, hasa zaidi kutoka Kasigau mpaka Mwakitau ishikane na ile fence ya Mwakitau, na hiyo itatusaidia, itasaidia hata serikali kuzuia, itapunguza hata ile budget ya nino ya compensation. Maana mara nyingi wanyama wanapotoka huko kwa eneo lao wakija kwa binadamu ndio wanasababisha nini? Vifo. Kwa hivyo tunaomba tu mweke bajeti nzuri ili basi hiyo shida iishe na iishe kabisa, ili wananchi wanapoendelea kupanda mimea yao, vyakula vyao, basi wakaweze kupata mazao.
Ubovu wa barabara ya kutoka Taveta kwenda Njukini mpaka Ilasit. Tumebadilisha soko letu sasa, imebidi soko imebakia Coast Province peke yake. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima mtengee barabara ya Taveta Ilasit kwenda Njukini pesa za kuhakikisha kwamba barabara hiyo imewekwa lami. In fact, Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa haraka kwenda Nairobi kupitia Taveta kwa mtu wa Voi kuliko kwenda na highway mpaka Nairobi kwa sababu ya traffic.
Kamati ya Bunge ya bajeti na appropriation, na kile ambacho tungeomba kama shule kama hii kisiondolewe ama kipunguzwe, kisipunguzwe ni ile capitation ya wanafunzi ikaweze kukua increased ili kuweza kusaidia wanafunzi wengi ambao sasa wako na interest. Unaweza kuona kwamba katika maoni na yule ufahamu wa vyuo vya ufundi sasa imebadilika. Sasa wanafunzi wengi sana wanakuja kujiunga na sisi. Kwa hivyo tungeomba sana katika makadirio hiyo ya bajeti ya mwaka wa 2024/2025 hiyo capitation ikaweze kuongezwa.
Inasikitisha kwa sababu hii mambo ya umeme imekuwa ghali, watu wengine hawafikiwi na grid, watu wameenda kwa sola, na ukifanya sola mpaka uwe na betri. Sasa umeme ukiongezwa upande huo, sorry, ushuru ukiongezwa upande huo itazuia wengi ambao hawajaguswa na umeme na wanataka kutoka. Kwa hivyo hili ni swala ambalo wakati tukipewa nafasi, tukifika kwa floor of the house tutalizungumzia ili huo ushuru upunguzwe ama uondolewe kabisa, ili watu ambao hawajafikiwa na umeme waweze kuweka umeme wa sola kwa bei nafuu.
In fact, tunaomba vitu ambavyo vinahusikana na sola vipunguzwe.
Well, and those were sentiments from leaders here in Taita Taveta County concerning the 2024-2025 budget estimates. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Persons with disabilities.